Hey guys, welcome to Wazito TV. My name is Bullet Olv. Mimi ndo nakwanga chairman wa Udaku, mimi ndo nawapatianga zile umbea ambazo zimefanyika, zilifanyika na pia zitakazofanyika. So leo hapa ukicheki niko maeneo fulani, niko hapa na mtu mwenye nafaa tupige naye story. So mam, kuja hivi kiasi. Nataka tuongee. Nataka ukae hii side. Simame hii side ndio tupige story sana.
Oh, hii side.
So kwa majina unaitwa nani?
Na kwa majina naitwa Rose Adhiambo.
Anaitwa Rose. So utaweza kuambia kwa nini leo tunakuuliza, kwa nini leo uko kwa interview yetu?
Sijajua, munieleze.
Haujajua? Haujui msanii yoyote?
Nimejua msanii ni kijana yangu mdogo. Anaitwa Hilary Omondi Ooko.
Aya, anaitwa Hilary. Kwa jina ya usanii unamjua aje? Anajulikana, anaitwa nani?
Odi wa Kahoya. Odi wa
Unasema anaitwa Odi wa Kahoya. Okay. So wewe niulize venye alianza muziki ulifikiria aje? Uliona hapo anapotea kama wale wazazi wa kitambo? Juu kitambo ilikuwa ukianza kusema tu unaanza muziki, unaona tu hutaki shule, unataka kuharibika. Sijui ulionaje?
Vile alianza usanii, mi nilifurahia, lakini wengi walikuwa wanasema ati atapotea, na wengine wanasema hiyo ndio talent, nisizuie mtoto kufanya.
So wewe umemsupport kivipi?
Mimi kama mama yake mzazi, namwombea tu Mungu amfungulie tu njia apate supporter mwenye anaweza msupport aende mbele zaidi, atuinue sisi wazazi tuko chini, na unajua mtoto ndiye anainua wazazi yake.
Aya. Okay. Na kuna hii swali nataka nikuulize juu unajua wazazi wani inasemekananga ngoma yenye zingine zenye anafanya inaitwa GENGETONE. Unajua GENGETONE?
GENGETONE si ni ya wasanii najua. Nasikizanga.
Haya. GENGETONE ni watu wanaaminingi ni ngoma yenye haifai kusikizwa na watu wakubwa na haifai na watu wale umri ya chini. Sijui unachukuliaje?
Hiyo GENGETONE saa hii ndio inawika dunia mzima hiyo. Watu sisi kama watu wa zamani, ya zamani saa hii haingii. GENGETONE saa hii ndio muziki yenye inafurahisha watu dunia mzima.
Okay, so niulize wewe unajua ngoma gani ya Odi wa Kahoya?
Mimi nimejua ngoma yenye alitoa mzuri, watu wapendane.
Inaitwa Watu Wapendane.
Watu wapendane. Sasa si nilisikia nasikianga hapo kwa nyumba. Watu wapendane bila chuki haisaidii.
Okay. So ni challenges gani pia wewe umeface kama mzazi? Amekuwa akisumbua kivipi? Amekuwa akisumbua ama?
Asumbui, shule anaenda, akikuja anarekodi hizo vitu zake tu kwa nyumba hapo, anaita wenzake hivyo.
So unajua, na pia swali lingine ni wewe unakubali akuwe na yani akuwe na akae na marafiki juu wengine wanasemanga mtu akikaa na marafiki hapo sasa ndiye anapoteanga. Hata wazazi wangu walikuwa wanasemanga hivyo.
Mi nilikubali akae nayo lakini achunguze ni rafiki aina gani. Siwezi kumkataza na maybe hiyo ndio talenta yake.
Okay. Okay, so na sahii akiweza pata inaitwanga aje sijui akiweza pata show ya usiku unaweza mruhusu aende?
Show ya usiku
Eh.
naweza mruhusu, lakini hata mimi yani kwa sisi wazazi mpaka mmoja akuwe ndani.
Oh, sasa umesema hata sahii akiwa na show pahali usiku lazima tu mmoja akuwe.
Mmoja mpaka akuwe ndani kama mzazi.
Okay.
Sababu unajua bado ni mtoto.
Si unaamini tu yeye anaweza enda na afanye vitu mzuri.
Aya, siwezi kumkataza.
Okay.
Anaenda tu, lakini mpaka mzazi mmoja aende ashuhudie.
Okay. Sasa nataka uambie wazazi, wale wazazi wenye wako na watoto wenye wako na talent wanataka kufanya nini talent yao, lakini wazazi wanakazia, wanaona tu watoto ni kama wanapotoka. So nataka uambie kitu.
Ninaambia wazazi wenye wanakataza watoto wasifanye talenta yenye imetoka kwa Mwenyezi Mungu, wanakatizia watoto vibaya. We kubalia mtoto vile nimekubalia wangu, nataka wangu ajulikane dunia mzima, atuinue kama wazazi.
Wazazi. Okay. So guys, that was our time. Na hata niliko na ukitaka malimali concerning, yani anything concerning malimali, utensils, mabesheni, vikombe, yani anything malimali, kuna unaweza call hii number 07 17, hata iko tu hapa chini, so unaweza call hiyo number. Then kuna delivery around Eldoret. So see you next time guys.